Bwana sawa, asubuhi mimi niko zangu nazungumza kwenye kile ambacho mmekitazama, hasa Simba na Yanga kuelekea kwenye michezo yao ya marejeano. Je, watatoboa? Mnyama Simba na shughuli kweli kweli, kapata sare ugenini, lakini pia shughuli yake imeonekana. Je, Benjamin Mkapa inaweza ikapendeza kama ambavyo pia Libya ilipendeza? Una uwanja ulikuwa umejaa mashabiki wengi kweli kweli. Bwana, mashabiki kweli Benjamin Mkapa wanaweza wakaja kweli, kwa sababu mimi nimeshaona sasa hivi silaha kubwa ya mnyama ili kwanza ashinde lazima uwanja ujae ule.
Nasibu bwana, mimi nikwambie tu kwamba kwa swala la kujaza uwanja kwa Simba sina shaka. Tuwe na matokeo mazuri, tuwe na matokeo mabaya, swala la kujaza uwanja usitie shaka. Na swala lingine bwana, kwa habari ya mchezo huu sisi tunatoboa. Tuna uhakika kwa sababu timu yetu ni nzuri, timu imecheza vizuri, wewe mwenyewe umeona, umeshuhudia kabisa mchezo kwamba timu ilicheza vizuri, japo kwa pressure ya zile fujo, lakini bado tuliweza kulinda na tukuweza kupoteza mchezo. Kwa hiyo ninaamini kabisa hapa tutafanya vizuri zaidi. Mchezo wa Tripoli uliona mwenyewe kwamba ulikuwa na vurugu nyingi, ikitokea faulo watu wanarusha chupa, ikitokea hivi kinafanyika hiki, tumemaliza mchezo vile vile zimetokea vurugu. Kwa hiyo wale watu sio watu wazuri, na walifanya vile kwa sababu wanajua wakija hapa, waliingia na matokeo wakijua kwamba lazima tushinde ile mechi. Wamekosa matokeo, kwa hiyo wamefanya zile vurugu kwa sababu wanajua wakija hapa kitakachowatokea wanacho wenyewe akilini mwao.
Bwana, zile vurugu walikuwa wanajua ni Dar es Salaam pa moto.
Kwa sababu Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa bwana Nasibu. Kwa hiyo katika Afrika hii nchi yote utakapoenda wanaijua Simba. Sio tu kuijua kwamba jina ni Simba, wanacheza na Simba. Wanajua kwamba Simba ni nani, kwamba ni timu namba ngapi Afrika. Unaona? Kwa hiyo sasa lazima wacheze na ile story, kwa sababu Simba pale kwa anacheza na mtoto wake. Unaona, kama anacheza na mtoto wake, kwa hiyo mtoto anajua kabisa anacheza na Giant. Kama anacheza na Giant, kwa hiyo kuna vurugu, akishindwa uwanjani lazima afanye vurugu nje ya uwanja. Unaona, imradi kuwatoa watu mchezoni. Lakini Simba amedhihirisha ukubwa wake kwamba sisi vitisho hivi tumeenda nchi nyingi, kwa hiyo haya mambo ni ya kawaida kwetu. Wamecheza mpira, matokeo umeyaona. Lakini nikurudishe nyuma, tulienda Oloya tukafungwa goli moja. Unaona, kuna hao wapumbavu wa upande mwingine ule wakasema kwamba Simba shughuli yao ndio imeisha. Tukaja hapa tukampiga mtu 7. Huyu ambaye katufunga kwao moja. Sasa hawa tumetoka nao bila bila, huku nyumbani kuna kuja nini? Kule ilikuwepo nani? Send off, huku harusi. Kwa hiyo tutarajie makubwa. Alafu ukija katika Simba kwamba hatuna pressure kwenye hilo, kwa sababu ni sawa sawa leo ni ukitaja leo, yani ukitaja siku ya leo, au mimi mtu akiniuliza leo wewe unaitwa nani, namwambia leo. Kwa maana tayari kashanitaja. Unaona? Kwa hiyo Simba swala la robo ni kawaida. Yani nimezungumza hivyo kwamba Simba swala la robo ni kawaida kufika. Kwa hiyo sio swala la kujadili sana kwamba huyu jamaa atafungwa ngapi, kafungwa 5, kafungwa 1, lakini Simba ni lazima kwenda kule.
Jamaa kajitambulisha kijanja kweli, yaani leo maana Jumanne. Bwana, hivi dokta, mnyama anatoboa kweli?
Ndugu yangu Nasibu, hapo ni sawasawa kama vile unauliza mboga feri. Umeona, mimi nakwambiaje Nasibu, pamoja kwamba Libya kule wametufanyia filigisu sijui nini, umeona, lakini sisi hatutawafanyia filigisu wala nini, sisi tutawatafia pale pale Benjamin Mkapa tena mapema tu. Umeona bwana, sisi tumeshazoea vurugu. Tuliendaga sisi kwa toa Zamalek kule Misri, bingwa mtetezi na klabu bingwa tumeenda kumtoa kule Misri. Sisi tumepelekwa mpaka ushindi wetu, tumeenda kushangilia ubalozi wa Tanzania. Tumebebwa pale sisi na polisi na kwa hiyo hayo mambo kama hayo sisi tumeshazoea. Sisi tumeshazoea, tumeshafanywa vurugu Misri. Kwa hiyo hapo Libya tunaona si kawaida. Tunajua siku zote Waarabu hao wanakuja na matokeo yao ya ushindi. Wanapokwenda wakiona kwamba wametoa draw, wamefungwa, basi vurugu ndio zimeanzia hapo. Nadhani siku wangeshinda wala vurugu zisingekuwepo. Kwa hiyo sisi hizi nchi za Kiarabu tumeshazizoea sisi, sio mara ya kwanza. Sisi waje hapa hawatopigwa, hawatofanywa lolote. Sisi tutawaadhibu uwanjani ndani ya dakika 90, tutawaadhibu tu basi.
Uwanja mtajaza dokta?
Nasibu, hebu sikiza nikwambie ndugu yangu. Hivi wewe kuna Mchaga anafundishwa kwenda kula Krismasi mwezi wa 12 Moshi? Si kila mtu anajua wajibu wake, ikifika mwezi wa 12 lazima niende Moshi nikale Krismasi. Ndio kama mashabiki wa Simba sisi tunaelewa, na ndio maana Nasibu Afrika sisi tukapata tuzo la mashabiki bora. Sisi uwezo mashabiki wa Simba hawafundishwi, sio kama wenzetu wengine mpaka kamone fulani waende kwa shindikizo. Sisi hatufundishwi. Wewe Mchaga kabisa najua huu mwezi wa 9 ikifika mwezi wa 12 naenda Moshi kula Krismasi.
Na sisi ndio kama mashabiki wa Simba, ikifika mechi yote ya kimataifa ya Simba, wajibu wetu ni kwenda uwanjani, wala sio jambo la kuhimizwa. Ni wajibu wetu. Yaani ni wajibu wetu, lazima twende na tukajaze uwanja.
Watu wanasema kama nyie mmeshatoboa hivi, wenzenu ndio kama wana mashaka mashaka.
Nasibu kila mwamba ngoma vutia kwake. Wao wenyewe si watakwambia washajaa, watajaza. Watajaza tu. Mimi niulize ya kwangu bwana. Zanzibar mimi natoboa kwangu, mimi tayari nishamaliza kazi. Kwani Zanzibar tawi la nani kule? Nyie si mnajipendekezaga tu kule. Kule sisi watoto wa mama Kizimkazi, kwa Kizimkazi wote Unguja, Makunduchi wote, Mapojoni wote watajaa kule wote Zanzibar. Kwa hiyo mimi nawaambia wana Yanga wasio na wasiwasi. Watulize mtoli, nyama ziko chini, burudani iko Jumamosi kule Zanzibar. Tuvuke maji. Mimi najua hutoenda.
Hey, wala sawa. Bwana, hivi Simba kwa watatoboa?
Walishindwa kuitumia fursa ya mchezaji wa 12 ambaye ni washabiki wao. Simba sasa hapa ilipofikia waitumie fursa ya mchezaji wa 12, mashabiki wao wapambane, wanaweza wakapata matokeo. Lakini mimi kwa upande wangu siwezi nikasema nawapa Simba 100% kwamba watawafunga tu Al Ahly. Hapana, Al Ahly naye ni timu nzuri, ina wachezaji, plani zao tu kule nyumbani kwao zilikataa. Kwa hiyo hivyo. Na tukija kwenye gemu ya Yanga, ukiangalia, yani kama ningekuwa kwenye technical bench ya Yanga, mimi nilikuwa na shauri ile first 11 tusiitumie, tutumie angalau hata kile nali kikosi cha pili, kwa sababu nikiangalia aina ya uchezaji wa wale jamaa CBE da, hata kwa nini tulishindwa kupata matokeo ya kutosha kule kwao, labda niungane tu na baadhi ya watu ambao walikuwa kule, labda kutokana na hali ya hewa Libya, mazingira, wachezaji hawakuwa comfortable, ndio maana walishindwa kufanya kile ambacho walistahili kufanya. Ila kwa hapa mechi ya Dar es Salaam naona kuna baadhi ya wachezaji tusiwachoshe, tuwape nafasi ambao hawapo kwenye first 11 wakamilishe ile game.
Bwana sawa, washikaji zangu asubuhi kile ambacho mlikuwa mnakitazama kuhusiana na Simba na Yanga kwenda katika hatua ya makundi, inawezekana. Bwana Mr. Reporter Nasibu Mkomwa, 92.1 Crown FM, hapa ni nyumbani.